Sio yule tena.
Mimi siyo yule tena, nimetengenezwa na nguvu itendayo kazi ndani yangu.
Mimi ona, sisi sio wale tena.
Sisi siyo wale tena, tumebadilishwa na nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mimi siyo yule tena, nimetengenezwa na nguvu itendayo kazi ndani yangu.
Mimi sio yule. Maisha yale ya kale
Nilikuwa kama kipofu nisiyejua niendako,
sasa ninaona,
sasa ninajua, tena ninaona.
naona. Nilikuwa kama nchi ya ukiwa,
Nilikuwa kama nchi ya ukiwa isiyokaliwa na watu, sasa nimekuwa chombo cha thamani.
sasa nimekuwa chombo. Nilikuwa kama kipofu ninapapasa papasa, sasa ninajua.
Nilikuwa kama kipofu nisiyejua niendako, sasa ninajua, tena ninaona.
Nilikuwa kama nchi ya ukiwa niliyekataliwa.
Nilikuwa kama nchi ya ukiwa isiyokaliwa na watu, sasa nimekuwa chombo cha thamani.
Nimechagua, nimechagua, nimechagua uzima, nikamfuata Yesu, njia, kweli na uzima. Nimechagua, nimechagua, nimechagua amani, nikamfuata Yesu atoae amani kuliko ulimwengu huu. Nimechagua, nimechagua, nimechagua furaha, nikamfuata Yesu atoae furaha idumuyo. Nimechagua, nimechagua, nimechagua uzima, nikamfuata Yesu, njia, kweli na uzima.
Yeah. Mama, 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 mama. Oh. Tangu nimemjua huyu Yesu nimebadilika. Mimi tangu nimemjua huyu Yesu amebadili history. Tangu nimemjua huyu Yesu nimebadilika. Kweli tangu nimemjua huyu Yesu amebadili yangu history. Yesu yeye ndiye chanzo, chanzo cha kila jambo. Yesu yeye ndiye mwisho, mwisho wa kila jambo. Tangu nimemjua huyu Yesu nimebadilika.
Mimi siyo yule wa zamani, nimetengenezwa.
Nimetengenezwa,
Mimi siyo yule wa zamani, nimebadilishwa.
nimebadilishwa naye, amepindua pindua mambo, nimekuwa kiumbe kipya.
Mimi siyo yule wa zamani, nimetengenezwa.
Nimetengenezwa,
Mimi siyo yule wa zamani, nimebadilishwa.
Njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, asema Bwana.
Na mizigo. Ukiamini,
Ukiamini utauona ushindi katikati ya mapambano.
ukiamini,
Ukiamini hautapungukiwa wakati wa kukosa.
gharama yake ni imani.
Ukiamini utauona ushindi katikati ya mapambano. Ukiamini hautapungukiwa wakati wa kukosa.
Ay, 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 ay. Mimi siyo yule wa zamani, nimetengenezwa.
Nimetengenezwa,
Mimi siyo yule wa zamani, nimebadilishwa.
nimebadilishwa na Yesu, amepindua pindua mambo, nimekuwa kiumbe kipya.
Ay, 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 ay. Maisha yale ya kale nimesahau, nimesahau.
Nimetengenezwa,
Tabia za kale ameondoa, ameondoa.
nimebadilishwa na Yesu, amepindua pindua mambo, nimekuwa kiumbe kipya.
Pindua, pindua mambo. Sura ile ya kukunja mana ameondoa Bwana.
Nimetengenezwa,
Hey, sura ile ya hasira na chuki ameondoa Bwana.
nimebadilishwa na Yesu, amepindua pindua mambo, nimekuwa kiumbe kipya.
Ay, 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 ay. Tabia zile za chuki, wivu na fitina ameondoa.
Nimetengenezwa,
Sura ile ya omba omba na kutia huruma kaondoa.
nimebadilishwa na Yesu, amepindua pindua mambo, nimekuwa kiumbe kipya.
Badilishwa naye Yesu amepindua, pindua, mepindua, mepindua maisha ya kale, tabia za kale, maisha ya kale, dhambi zile amepindua, apindua.
Pindua, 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 pindua.
Yesu anapindua, anapindua. Yesu pindua, watu wakujue. Baba pindua, watu wakuone. Yesu pindua, wachawi waokoke. Yesu pindua, waganga waokoke. Baba pindua, Baba pindua, Baba pindua, Yesu pindua, magonjwa yaondoke, shida zitoke, tabu zitoke, vilio viondoke. Baba pindua, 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 pindua. Yeah. Ai, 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 yeah, ai, yeah, ai.
Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wake, kwa uzuri wa utukufu wake, kwa uzuri wa utukufu wake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wake, kwa uzuri wa utukufu wake, kwa uzuri wa utukufu wake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wake, kwa uzuri wa utukufu wake, kwa uzuri wa utukufu wake.
Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake, maana ni Mungu wa kuogopwa, tena ni Mungu wa kusifiwa, yeye ni Mungu wa kuabudiwa, aliyefanya mbingu na nchi kwa mikono yake, yeye ni Mungu wa kuabudiwa. Hakuna kama yeye, hakuna kama yeye, hakuna kama yeye Bwana. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni Tena ni Mungu wa kusifiwa, yeye ni Mungu wa kuabudiwa, aliyezifanya mbingu na nchi kwa mikono yake. Yeye ni Mungu wa kuabudiwa. Hakuna kama yeye, hakuna kama yeye, hakuna kama yeye Bwana.
Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake. Kwa uzuri wa utukufu wake. Kwa uzuri wa utukufu wake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake. Kwa uzuri wa utukufu wake. Kwa uzuri wa utukufu wake.
Tunakupa Bwana utukufu wa jina lako, tumekuja na shukrani mbele zako. Pokea utukufu Bwana, unastahili kuabudiwa. Tunakupa Bwana utukufu wa jina lako, tumekuja na shukrani mbele zako. Pokea utukufu Bwana, unastahili kuabudiwa.
Uko peke yako tu Bwana, ustahilie kuabudiwa. Takatifu, mwenye nguvu ni wewe Bwana. Umeketi mahali pa juu, patakatifu pa patakatifu, wastahili, wastahili, wastahili kuabudiwa. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake. Kwa uzuri wa utukufu wake. Kwa uzuri wa utukufu wake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wake. Kwa uzuri wa utukufu wake. Kwa uzuri wa utukufu wake.
Mpeni Bwana, mpeni utukufu wa jina lake. Mpeni Bwana, mpeni
Bwana,
utukufu wa jina lake. Mpeni Bwana, matendo yake ni makuu, yeye ni Mungu.
Mpeni Bwana,
Maua yake Bwana, utukufu we mpe Bwana, maua yake yeye aliumba hakuumbwa, anastahili utukufu, sifa na ibada, sadaka za kushukuru, maua yake yeye, ye Bwana, Bwana yeye. Ai, aha.
Kwa maneno ya kinywa chako.
Shapainabo Rama masoko rabainabos Janda rababa kantana mayanta.
Katimorika. Ndio Bwana Yesu, ndio. Ndio Bwana, ndio.
Wamfungua kinywa chako umwabudu kwa maneno ya kinywa chako.
Ndio Bwana, ndio. Ndio Bwana, ndio.
Tambua yeye ni mfalme, tena anatawala milele.
Ripa itana mosiki. Raba shaka hana raba yikana.
Zidi ya changamoto zako, zidi ya mapito yako, zidi ya hali zako, zidi ya vilio vyako, yeye anatawala milele.
Utawala wako miaka elfu. Raka anda sika anda ribo.
Yeye anatawala vyote, yuko juu ya vyote, yeye ni mkuu wa vyote, anajua yote, yuko kila mahala.
Raka anda raba yete mosika raba na. Riaka anda ribo mosiki. Anda yama kata parite.
Ramo sepainaba jainabo kantana labo shapainaba.
Kwa jina Yesu. Ndio Bwana. Riaka anda rabosia. Rikatamori.
Oh,
Ramosiki. Rikashatata.
wewe ni Bwana
Ramahana ya mosi. Katikati ya wafalme unabaki kuwa ni wewe. Kuabudiwa ni wewe.
mfalme,
Kariboita na mosi. Rapaina mosayata.
unatawala
Pokea utukufu Bwana.
milele. Wewe ni Bwana Yesu, mfalme, unatawala
Asante Mungu wa rehema. Milele
milele. Mwambie wewe, wewe ni Bwana
ni Bwana.
mfalme, unatawala, unatawala. Wewe ni Bwana,
Ni Bwana.
hakuna mwingine kama wewe. Mfalme Yesu,
Unatawala.
unatawala. Baba, katika jina la Yesu, tunatambua mamlaka yako, tunatambua uwepo wako, tunatambua nguvu zako, tunatambua ushindi wako pale msalabani. Yote ulifanya kwa ajili ya kanisa, yote ulifanya kwa ajili yetu. Heshima, utukufu vina wewe. Asante kwa sababu upo katikati yetu ili useme nasi tena kwa dakika hizi ambazo ziko mbele yetu. Nami najitisha chini ya neema yako, ukanitumie tu kama chombo. Nipe lugha nyepesi na maneno mepesi, lakini neno lako likawe na nguvu na uwezo wa kubadilisha wale wanaolisikia, katika jina la Yesu. Amen. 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 Mungu akubariki. Keti pale ulipo, nazo dakika chache za kusema na wewe jambo hili. Nimekuwa na masomo ambayo nimekuwa nayo katika mfumo wa series. Popote tulipoishia tutaanzia, lakini nataka nianze series nyingine juu ya ujumbe unaosema siri ya kutumiwa na Mungu. Nione mikono ya watu ambao unatamani Mungu akutumie. Naona michache au swali gumu sana. Unasema mchungaji, natamani Mungu anitumie. Nyosha mkono. Almost wote. Mwaka 25 kwa madhabahu ya Shilo ni mwaka wa mafuriko ya nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu hazipo ili tu kae ushangilie. Mungu anakupa nguvu ili ukalitimize kusudi lake, ukatumike. Nguvu hazipo tu ushangilie ukae hapo, no, utoke ukamzilishe Yesu huko. Kwa hiyo tutaanza somo hili la siri ya kutumiwa na Mungu. Miaka mingi sana iliyopita niliandika somo hili mahali fulani, nikalifundisha kwa miaka kadhaa. Niliandika siri kama 14. Ulikuwa ni mwaka 2006. Mpaka sasa ni miaka mingapi? 2006 mpaka sasa ni miaka mingapi? 19. Hiki ambacho nakufundisha leo nilikiandaa miaka hiyo, nikakihubiri, nikakifundisha. Sijawahi kuota kwamba nitakuwa mchungaji, lakini ndani yangu nilikuwa nasikia kutumika. Mungu akanipa siri. Nakumbuka nikaandika siri kama 14. Leo kwa neema ya Mungu nataka nikupatie moja, muda ukiruhusu angalau nikupe mbili. Mbili au moja, kwa sababu ni somo endelevu, siri ya kutumiwa na Mungu.
Mikono karibia yote inatamani kutumiwa na Mungu. Sasa unisikize kwa makini. Haujaokolewa kwa hasara. Ukiona unaishi, unapumua, ujue Mungu bado ana kazi na wewe. Yaani kuna mahala Mungu anataka kichwa kama chako, na hakuna mwingine ambaye atafanyiwa kazi, ni wewe. Kwa haupo tu kwa sababu upo. You are there for a purpose. Steven, unaelewa mzee wangu? Yaani kuna kitu ambacho Mungu anataka ukikamilishe. There is a mission which God wants you to accomplish. Na ndio maana unaishi. Hauishi ule uvae ulale. No, kuna kazi Mungu ana wewe. Na mbele ya safari huko nitakuja kuconnect. Niwahi kufundisha somo miaka fulani hapa waliokuwepo juu ya kulitambua kusudi lako. Na nikafanya interview watu kadhaa wakasema mimi nimejua Mungu amenitia nini, nikaipenda sana hiyo. Sasa katika kutumika huku itabidi sasa utumike kwenye eneo lako. Kama ni kwenye kukarimu, sawa Debora, nani bora ufanyaje? Ukirimu. Kama ni kuomba, omba kana kwamba hautafanyaje? Hautaomba tena. Kama ni kwenye kuonya, Biblia imezungumza, wako wengine Mungu amempa tu neema ya kuonya. Onya, ambapo mwingine hataweza kufanya hivyo, lakini kwa mwingine Mungu anampa upako wa kuonya. Mwenye kukemea afanyaje? Akemee. Mwenye kufundisha afanyaje? Afundishe. Siri ya kutumiwa. Sasa ili utumishi wako huo uwe na matokeo kwenye eneo lako la kusudi, na kuletea somo hili ili baadaye huko mbele tuta connect ili uingie kwenye kusudi lako. Unataka utaki James, lazima tujue umebeba nini na kwa kiwango gani umekitumikia hicho ulichokibeba. Naongea na mtu hapa. Na leo tunataka tuchokonoe kidogo hako kaeneo ka siri ya kutumiwa na Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6. Mtu mmoja asome kwa ushindi kabisa. Nitasoma. Wewe angalia ninachosoma ndicho hicho. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Pointi yangu ni ile kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Nataka kutumiwa na Mungu, ndio tumeona mikono karibia yote. Mungu hatamtumia mtu ambaye hajafanyaje? Hajamgeuza. Lazima akuvue gamba lako, akuvike gamba lake. Na kigeuzio sio kingine, ni nguvu za nani? Nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu Justina akikushukia, ajenda ya kwanza anataka akugeuze. Mungu afunge roho yake ndani yako ili unapotumika sura ni wewe, lakini kinachotenda kazi ni ile roho iliyoko ndani yako. Ukianza kuomba ni mdomo wako unaocheza, lakini anayeomba ni Mungu katika wewe. Nakumbuka nifundisha habari ya maombi yenye matokeo, ni yale ambayo Mungu anafanyaje? Roho Mtakatifu anaomba. Mungu hatajibu maombi yako, atajibu maombi yake. Mchungaji mmoja akasema, mchungaji, naomba unisaidie. Mungu anaomba kweli? Nikamwambia ndio anaomba. Nikamwambia Warumi anasemaje 8:26, hatujui kuomba, lakini wewe mwenyewe ufanyaje? Hutusaidia kuomba. Anatuombea kwa kuugua. Kwa Mungu anaomba. Wakati gani Mungu anaomba? Anapokugeuza akaweka makao yake ndani yako. Maana yake ukianza kuomba ni mbingu zinaomba. Ukianza kuhubiri ni Mungu anaongea na watoto wake. Ukiomba, ukiombea watu wanafungua, kwa sababu sio wewe, ni yule aliyekugeuza anatenda kazi kupitia wewe. Na anakubadilisha ili aweke software, mitambo yake ndani yake, ndani yako. Kwa akisha kugeuza anasema roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao. Nishaongea hapa neno kutabiri. Kutabiri maana yake ni nini? Kutabiri ni kusema yaliyo ya moyo wa Mungu.
Kutabiri ni kusema sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kutabiri ni kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, si unavyojisikia. Mungu anaweka kitu ndani yako alafu unaanza kusema kwa niaba ya Mungu. Sio kusema naona umevaa tight ya blue. Yaani Mungu atoke mbinguni aje akwambie umevaa tight. Naona umekula maharage, so what? Watu wamekuja wanahitaji majibu. Haleluya. Kwa Mungu unapompa nafasi anaingia. Unajua Mungu ni roho, si unajua? Ili afanye kazi kwenye ulimwengu unaoonekana anahitaji kuvaa mwili. Aje ili aongee na wewe katika umbo la mwili. Na ndio maana Mungu ili aukomboe ulimwengu ilibidi ajigeuze. Kwa mtu kujigeuza wa kwanza alikuwa ni yeye. Akaamua kulivalisha neno mwili akalipa jina Yesu. Leo analivalisha neno lake mwili, analipa jina Neri, lakini ndani kuna roho inaitwa Kristo. Na ndio maana tukisema Yesu ni Mungu hawatuelewi, kwa sababu ndani ya Yesu kulikuwa na roho inaitwa Kristo. Kristo maanake ni mpako mafuta wa Bwana, ni roho ya Mungu. Aliyekufa pale msalabani akawekwa pale msalabani hakuwa Kristo, alikuwa ni Yesu. Ila Kristo ambaye ni roho ilishuka kuzimu kwenda kupindua, kugeuza waliokuwa wametekwa, wakatoka wakiwa hai. Wanasema ile miili ya watakatifu walikuwa wamezikwa wakaonekana wanatembea. Kwa nini? Nguvu ya Mungu ikishuka ndani yako lazima ikugeuze. Ambayo ilikuwa yawezekaniki yanafanyaje? Yanawezekana. Ulikuwa huwezi kuomba, unaomba. Huwezi kutoa, unatoa. Huwezi kushuhudia, sio wewe, ni ile nguvu. Na ndio maana Ukristo pasipo nguvu ya Mungu ni msiba, ni mzigo. Utatumia akili zako zitafika mwisho, lakini Roho wa Mungu akiwa ndani yako atakupa cha kusema kwa wakati. Ukianza kuomba anakupa cha kuomba, na ukisema ameni unaona majibu, kwa sababu anayeomba ni Mungu aliyoko ndani yako. Omba kwa akili zako dakika mbili kama saa nzima. Utaita majina yote, Baba Ibrahim, Baba. Baba. Baadaye kwa nini nife? Roho hii lazi nini dhaifu? Ndani ya neti hujapigwa hapo. Lakini omba katika nguvu za Mungu. Yaani saa moja ni kama dakika moja. Yaani unateleza tu rapa pashekelabo. Rino rabo kantarabo. Ya katika. Lakini omba kwa akili zako. Nimekushuhudia watu eti yuko kwenye maombi, anapiga maombi baadaye anatoka. Samahani, samahani. Niko kwenye maombi, niko kwenye maombi. Romo shekere. Nitakutafuta baadaye, niko kwenye maombi. Wewe umerogwa wewe. Umejaa nguvu, utakumbuka kupokea simu. Wewe hujageuzwa wewe. Mtu wa kale bado anapumua, lazima afe. Mungu aumbike ndani yako. Oh, haleluya. Ukianza kuomba ni mbingu zimeomba. Ukifundisha ni Mungu anafundisha. Ukiingia mtaani unasema waliopindua ulimwengu wamefika na huku. Mpe nafasi Roho Mtakatifu akugeuze. Na anavyokugeuza, maana yake anakugeuza kweli kweli. Ulikuwa unaumwa, anageuza afya yako. Ulikuwa unasema atakufa huyu, Yesu anasema huyu ni mtaji, ni mtumishi wangu, naweka afya ndani yake. Mnamkumbuka mtu mmoja kwenye nchi ya Wagerasi, alikuwa anafungwa kwa minyororo anaikata. Yesu anaambia wanafunzi wake nini? Na tuvuke mpaka wapi? Kwa nini? Ameona kuna kifaa ambacho alikiandaa kuwa mtumishi wake, lakini shetani amefanyaje? Amegeuza. Na shetani yeye akutumie, lazima naye akugeuze, aweke mitambo yake. Kwa mle ndani kuna pepo ambazo anafungwa minyororo, zimempa uwezo, nguvu kukata ile minyororo. Kwa mawe anajikatakata, na ile njia hawakupita watu, na makao yake ni makaburini. Hujaumbwa kuishi maisha hayo. Ruhusu nguvu ya Mungu ikigeuze. Hiyo sio afya yako na hayo sio maisha yako. Nataka nikwambie kabisa kabisa. Akasema twende mpaka ng'ambo. Waliingia ng'ambo kuingia. Lakini muangalie hapa katikati kwenda ng'ambo. Dhoruba. Unapoelekea kwenye kusudi lako kuna vita vitatokea mahali hapa. Lakini kama Mwokozi amesema lazima tufike ng'ambo. Na alipofika ng'ambo anamkuta yule wa Gerasi. Akasema nini? Kwanza akakutana jamaa amebeba jiwe yuko uchi mchere mchere. Akaambia wewe ni nani? Swali la kwanza. Mzee akamuuliza, mimi ni Legion, yani tuko wengi jeshi. Jeshi, mimi ndo bwana wa majeshi. Nyosha maelezo. Akaambia weka jiwe pembeni. Alafu yale mapepo yakamuomba. Bwana, tunaomba usitutoe kabla ya muhula wetu. Yanaelewa. Huwa napata somo kubwa sana. Kama mapepo yanamuomba Yesu na Yesu anawapa hitaji lao, sisi ni zaidi. Anasema naomba uturuhusu Ni kweli tunajua mamlaka yako, usituruhusu angalau tu kwanza tuendelee kupeta peta hapa duniani, tuwaingie kiti moto nguruwe. Hawana adabu ama mapepo. Na Yesu akasema ingieni. Nguruwe ngapi alikufa? 2000. Nguruwe akasema kuliko kuishi na mapepo bora tukafe kwenye bahari. Leo kuna mtu anakaa na mapepo na amekubali kwamba ndio maisha yake. Anakaa na ugonjwa anasema huu ni ugonjwa, hata bibi alianza hivi na nini. Ukigeuzwa hayo magonjwa yanaondoka na ile nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Akigeuzwa yule jamaa akaambiwa kuanzia sasa, akasema Bwana naomba uniruhusu nifuatane na wewe. Yesu akamwambia no, nimekuja kutafuta mhubiri mwingine, tukifuatana hapa tunacheleweshana. Beba njia, nenda kwenye nchi ya nyumbani kwenu, kawaeleze matendo makuu ambayo Mungu amekufanyia. Akawa bonge la mwinjilisti, kila kimshangaa, huyu si ndio akawa kama porini. Nataka nikwambie sio, wataanza kuwashangaa, si huyu si ndio yule huyu alikuwa anakesha kwenye vigodoro? Ndio huyo huyo amekutana nani na nguvu za Mungu, amegeuzwa, na leo unaitwa mtumishi wa nani? Wa Bwana. Na Mungu huwa hamtumii mkamilifu, anawakamilisha aliowaita, anawakamilisha. Jembe halipati makali likiwa store. Jembe linapata makali likiwa wapi? Wakulima, nyinyi mkulima mjini. Si mimi mkulima by nature. Sichukue hapa hivi koti tu ni kama ajali. Haleluya. Jembe halipati makali likiwa store. Justina, nani? Priska square. Au umesahau? Jembe jipya. Baada ya muda mrefu shangaa mzee inakuwa panga. Hutakuwa na makali kama utakalia hicho kiti. Unataka kumuona Mungu anakutumia, lazima uinuke utoke. Mzungu mmoja akasema kuwa ni kufanya, to be is to do. Unataka kuwa mwimbaji, usiongee, anza kuimba. Napenda sana kushuhudia kuwa mwinjilisti. Mwinjilisti sio maneno, ingia mtaani kale vichwa, haleluya. Mimi napenda, mimi ni mkarimu sana. Anza ukarimu. Tuna wageni leo, onyesha ukarimu kwa wageni, haleluya. Mimi napenda sana kutoa, tuna ujenzi. Anza kutoa. Acha maneno, hata kwenye kanga maneno yapo. Mungu anataka tu watendaji wa neno na sio tu wasikiaji. Usiwepo mtu hapa wa kukalia hicho kiti. Uwe na kitu cha kufanya nyumbani mwa Bwana. Mtikise mwenzako, tafuta kitu cha kufanya wewe. Hujasema, mtikise, mwambie uwe na kitu cha kufanya. Amesemaje? Anasema mimi. Amesema atafanya. Na unapomwangalia machoni, mwambie uwe na kitu cha kufanya. Mungu hatumii watu wenye maneno. Mungu anatumia watendaji. Na utaka kumjua Mungu ni mkweli, fanya kila alichoagiza. Anasema nao walipotoka. Hiyo nitaisema baadaye. Leo nataka nizungumzie kwanza hii. Ufunguo wa kwanza, lazima ubadilishwe. Lazima ubadilishwe. Tabia za kale, wameimba waimbaji hapa. Nikashangaa, wameona message yangu nini? Pindua. Kupindua maana nifanya nini? Kubadilishwa. Mungu hata kutumia kama hajakupindua. Na anapokupindua anapanda vya kwake. Hiyo anapokuona anajiona. Santos, unanielewa? Yaani ukishaitwa kwenye mfumo kama huu, Mungu lazima akupindue. Aondoe vya kwako, aweke vya kwake ili tujifunze kumheshimu. Swali jingine, uko tayari kutumika kabisa? Swali la mwisho napenda kumalizia. Uko tayari kugeuzwa ili Mungu akutumie? Na anayegeuza ni nani? Roho nani? Anasema na roho ya Mungu itafanyaje? Itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Sura ni ile ile ya kwako Loi, sura ni wewe Loi, lakini huko ndani. Paulo ananielewa. Paulo, mtume Paulo, ninachokisema hiki ananielewa. Anasemaje Paulo? Sio mimi naishi, bali Kristo ndani yangu. Sura ni Paulo aliyekuwa muuaji, mnajua anaitwa Sauli wakati huo. Anasema haya maisha, huyu sio mimi. Mimi nilikuwa muuaji, nilikuwa chinja chinja, adui wa kanisa, lakini hiki anawaambia sio mimi naishi, bali neno Kristo ni roho ya Mungu. Unapookoka huishi maisha yako tena, unaishi maisha ya Kristo. Kristo anataka aione tabia yake ndani yako, na haitatokea kama ajali. Lazima uruhusu nguvu ya Mungu ishuke ikubadilishe. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo.
Mahali tunakwenda, tunataka watu waliobadilishwa. Zile tabia za kale, ukija hapa kanisani unaziacha mlangoni, unakuja tabia ya Mungu utaikuta hapa. Haleluya. Bwana atuvalishe tabia yake, atuvalishe roho yake, atupe roho wake. Naongea na mtu hapa, Mungu akitupa roho wake. Haya nimeyashuhudia, ni jana tu tulikuwa na Santos na Kamanda, yule binti simepambana pale, watu wameomba wameondoka, tunasema endelea pale, ilikuwa ni hatari. Huyu binti ameingizwa kwenye maagano na yupo kanisani kwa Bukoba, yuko da. Akiwa Bukoba, mganga mmoja yuko Dar es Salaam anampigia simu kupitia bibi yake. Yaani bibi anampigia simu, anasema tunataka ufanikiwe kwenye maisha yako, sina nina nini, ambia nenda porini kwenye shamba kule. Akienda shambani anamkuta babake mdogo, baba mkubwa, babake mdogo anaambia lala hapo. Baba mdogo anamshughulikia, amepakwa dawa kwenye macho na sehemu za siri na kwenye kitovu. Bibi, vibibi hivi. Na ndio maana na asiye na viumbe vinaitwa vichawi. Hakuna mtu mshenzi kama mchawi. Hasa ukigeuzwa watakuja kukufanya hivyo, wanakukuta sura ni ya kwako lakini si yule. Wanashangaa, mbona mwaka jana tulimweza huyu? Nini amebeba kitu gani? Tulikuwa tunaingiza chochote tunampata. Nataka nikwambie, hebu ruhusu nguvu ya Mungu. Sura ni wewe hiyo hiyo na mitaa ni ile ile. Ni kama vile Yesu alichokifanya kwa Petro, bahari ile ile, nyavu zile zile. Petro ametumia kuvua hajapata, lakini kwa neno la Yesu alipogeuzwa akaambia shusha nyavu kilindini, bahari ile ile, maji yale yale, nyavu zile zile, boti ile ile, mvuvi ile ile, lakini kwa neno la Yesu akapata samaki. Mungu akikugeuza, waliokuchezea jana hawatakuchezea tena. Biblia inasemaje? Pepo mchafu anapomtoka mtu huwa haendi mbali, huwa anazunguka, anarudi kuangalia nani amekaa nafasi yangu. Akikuta ile mazingira bado ni rafiki, haji peke yake, anaenda kufanya usajili wa dirisha dogo. Anasajili wengine 7 waovu kuliko yeye, jumlisha yeye wangapi? Afu anakuja kuingia mle ndani. Kwa nini? Huyu mtu mazingira yake sio rafiki. Lakini kama pepo zikatoka, ugonjwa ukatoka, alafu Roho Mtakatifu akaingia ndani yako, akaigeuza afya yako, wakija na magonjwa yao na uchawi wao, wanashangaa, mbona sio ndo abi yule yule, mbona haingiriki tena? Nimegeuzwa, nimegeuzwa. Sema nimegeuzwa. Mchana wa leo ni mchana wa kugeuzwa, ili nitumike na Mungu kwa viwango, kwa ubora. Roho Mtakatifu, naomba nijaze tena, naomba nijaze tena, nigeuze tena tabia yangu, nafsi yangu, maisha yangu, ongea yangu, maisha yangu, tabia yangu. Nipe tabia yako, chukua tabia yangu, nipe afya yako, chukua magonjwa yangu, nipe uzima wako, beba ufu wangu. Yesu uzima, badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu. Nenda mbele za Mungu. Rapashipa lama shakanama. Unasema unataka kutumia na Mungu kweli? Hata omba yako lazima ibadilike. Anayetaka kutumia Mungu anajulikana. Haya mambo sio ushabiki. Nimeongea simple kabisa. Nguvu ya Mungu inapoingia lazima ibadilishe, inaondoa ile mateso. Yule binti amefunguliwa, ameingizwa kwenye maagano ya hofu, ameondoka akiwa yuko huru, anamshangaa Mungu. Na mchana leo liko jambo linatokea kwako. Unataka Mungu akutumie, anataka kugeuze, anataka kugeuze. Mpe nafasi Mtakatifu. Anayegeuza watu sio mchungaji kazi, wala nabii, wala mtume, wala mwinjilisti. Ni nguvu ya Mungu. Ukiruhusu ikiingia ndani yako, inafanya kazi ya mageuzi, inapindua tabia zako, inapindua hali zako, inaondoa mashaka. Kuna mwingine ajikubali tu, anajiona mnyonge, anajiona dhaifu, anajidharau, anajikataa. Jikubali, wewe ni bora. Karamoshaba ripo japanama. Nisikia mtu akiomba katika lugha. Nena tu, nena tu, nena tu. Ruhusu nguvu hiyo, ruhusu nguvu hiyo, ruhusu nguvu hiyo, ruhusu nguvu hiyo. Ndio karabo japana rapana. Omba, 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 omba. Mwambie Baba, nibadilishe, nigeuze. Yuko tayari akutumie.
Utaanza kuona kuna kizazi kinazaliwa ambacho kina hasira na kazi ya Bwana. Hautahitaji kutiwa moyo. Waimbaji watainuka, wahubiri watainuka. Orobosha Panama, riabosha Panama, kila mmoja katika nafasi yake. Utatumika pasipo kutazamia watu wanasema nini. Orobosha panaha, yaboka painapo, yena painapo. Hiyo ni siri ajabu. Lazima ukubali kugeuzwa, na anayegeuza ni Roho Mtakatifu akiingia ndani yako. Come on. Kuna watu mnageuzwa. Nena tu, nena tu, nena tu. Karamosoko rama shapanama rindo ramoso panama karamo shatapa riamo kontama japanama kanta horobosa kanama. Ukiwa katika uwepo, sogea pa madhabahuni. Kesi zote zinaishia madhabahuni. Unasema nataka nitumike Mungu kwa kiwango kingine. Sogea mahali hapa. Anasema watenda kazi ni wachache, mavuno ni mengi. That the meaning. Mungu anataka watenda kazi. Weka tu mikono juu, kuna nguvu inashuka juu yako. Weka tu mikono juu. Hivyo viti vinaweza kurudi nyuma kidogo. Karamoshoko. Mungu anafanya na watu ambao wamegeuzwa. Kuna wakati tunapambana watu, fanya hivi, anaona kama anaonewa, anaona kama anasingiziwa, unaona kama tunaingilia maisha yako. Nataka nikwambie Mungu hata kutumia kama hujageuzwa. Na wazee wangu niwaambie, mnaweza mkapambana watu, unaona jamaa kama nunda sana, hajageuzwa. Mtu akigeuzwa, Mungu akapanda roho yake. Biblia inasema roho wa manabii hutii manabii. That the point. Weka tu mikono juu namna hiyo. Na ile sio nguvu ya Mungu hiyo ndani yako. Na ile sio nguvu ya Mungu ndani yako. Mpe tu nafasi Mtakatifu akushangaze. Funika macho yako. Kwa mtu anasema ufunike macho, kuruhusu utulivu wa ndani. Kuruhusu utulivu wa ndani. Na kama uliyepita hapa mbele una changamoto ya afya, maajabu ya hii nguvu ya Roho Mtakatifu huwa inapiga zote. Yaani unajazwa nguvu na unapokea kufunguliwa. Wow. Yaani akishuka anashuka na full package. Mkono wa mchungaji unaweza usikuvushe, lakini nguvu ya Mungu ikigusa, mimi nikigusa unaweza kusahau mguso wangu, lakini ukiguswa na nguvu za Mungu sio rahisi kusahau. Hiyo ndio maana yangu. Ruhusu nguvu ya Mungu ikushangaze. Hata omba yako itaonyesha umemaanisha. Maana anayejaza sio mchungaji. Mimi nakuelekeza kwa anayebadilisha, anaitwa Roho Mtakatifu. Na namna ya kuja madhabahuni, maana yake unataka Bwana aingilie kati jambo lako. Na kuna wengine mnapokea double portion. Kuna nguvu inashuka, wengine mtaweza kuhimili. Pokea nguvu hiyo. Na kama ulifunga vifungo vyovyote vinakuachia right now. Horobosha Panama. Pokea nguvu hiyo. Naona machozi ya furaha. Wewe uliyemaanisha hutatoka bure, kuna jambo linatokea. Kuna jambo linatokea. Na hata kama uko unapambana na afya yako, magonjwa yasiyotibika yanarudi, nenda rudi, nenda rudi. Nguvu ya Mungu inakomesha, maana ni kama moto, inachoma, inateketeza. Pokea nguvu hiyo. Pokea nguvu hiyo. Pokea. Naona hata watoto wananena. Nena tu, nena tu, nena tu, nena tu. Usinong'one, fungua sauti yako. Omba kwa kiwango cha kujisikia. Omba kwa kujisikia. Kuna jambo linatokea. Rapa, japa, riapo, japana, kerebosa, japapapa, ndio ja, Jafrika, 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 Jafrika. Korobo shapana, rinda rabo, Jafrika ni haki yako. Jafrika, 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 nusu nguvu hiyo. Usiombe kwa akili zako, hautatoboa. Anabadilisha Roho Mtakatifu, anageuza Roho Mtakatifu, anatembea katikati yetu. Pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo. Nena sasa, nena sasa, nena sasa, nena sasa. Anakupa lugha ya mawasiliano ya paraboshapa. Ndio.
Mto mkuu, mto usiovukika katika jina la Yesu. Riantarabo, renterebo, riabasaika, riantanabo, riaposaka, renterebo, riakarabababa, renteposaka nabo, koriabasaika nabo. Pokea nguvu mpya, pokea viwango vipya, viwango vingine, viwango vikuu vya mto mkuu usioweza kuvukika. Pokea badiliko la kimungu, pokea uomo mpya, pokea badiliko jipya. Riapasaka, reketepo, riantanamo, riaposaika. Unahama kiwango hicho, unakwenda Jina la Yesu, pokea nguvu mpya, pokea viwango vipya, pokea kiwango kingine katika jina la Yesu. Unahama, unahama, unahama. Pokea badiliko la kimungu, pokea hatua nyingine mpya katika jina la Yesu. Riantanamo reposaka raposaika, unavuka, unavuka, unahama, hatua mpya, viwango vingine. Pokea nguvu mpya. Ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Ruhusu viwango vipya vya mto mkuu, mto mkuu usioweza kuvukika. Pokea kiwango kipya katika jina la Yesu. Riakarabo reposaika reposaika. Usiache nguvu hii kupite, usiache wingu hili likakupita. Iruhusu nguvu ya Mungu ndani yako. Pokea kiwango kipya, pokea nguvu mpya ya mto mkuu, mto mkuu, viwango vingine. Riakarabo rentenemosaika koriabasakanamo riantanamababa reketeposa riakarabababa rebosaka. Mtu wa Mungu, iruhusu nguvu ya Mungu ndani yako. Erika.